Rais Yoweri Museveni wa Uganda amemwondoa mtoto wake Jenerali Muhoozi Kainerugaba kwenye wadhifa wa kamanda wa jeshi la nchi kavu na wakati huo huo kumpandisha cheo kuwa jenerali kamili. Wakati huo huo, serikali ya Uganda imeiomba radhi serikali ya Kenya kuhusu ujumbe wa Twitter uliosambazwa na Jenerali Muhoozi ukigusia siasa za taifa hilo jirani na mshirika mkuu wa Uganda kiuchumi. Mwandishi wetu wa Kampala, Lubega Emmanuel, ametuandalia ripoti ifuatayo.
Jenerali Muhoozi Kainerugaba ameshikilia wadhifa wa kamanda wa jeshi la nchi kavu kwa muda wa miaka miwili, na mojawapo ya operesheni maarufu alizoongoza ni ile ya Shujaa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kamanda ya operesheni hiyo Meja Jenerali Kayanja Muhanga ndiye amechukua nafasi hiyo kwa sasa, kwa mujibu wa taarifa iliyosambazwa alasiri ya leo. Haijafahamika kama Rais Yoweri Museveni amechukua hatua ya kumuondoa mwanawe kwenye wadhifa wa kamanda wa jeshi la nchi kavu baada ya yeye kusambaza ujumbe ulioshutumiwa na raia wengi wa Kenya na Uganda kwenye mitandao ya kijamii. Ujumbe huo umeibua hisia mseto za hasira na kejeli kutoka kwa raia wa nchi hizo mbili, wakati Rais William Ruto wa Kenya akitarajiwa kufanya ziara rasmi Uganda wiki hii. Haya ni baadhi ya maoni ya watu.
Jemedari Muhoozi amefanya makosa mengi ya kidiplomasia. Ieleweke kwamba mpaka kwa wakati huu ninachoelewa ni kwamba inaweza kutokana na Twitter ya hivi majuzi, kwa sababu nafikiri alifanya mzaha, lakini kwa kijeshi, kwa kiusalama hakuna mzaha.
Ni kana kwamba baba anajaribu kumwadibu mtoto wake baada ya mtoto kukosa, lakini kwa ajili ya kutomvunja moyo sana humpatia kaswiti au kachocolate angalau afurahie hivyo.
Katika mfululizo wa ujumbe kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter, Jenerali Muhoozi Kainerugaba ambaye ni mtoto wa Rais Museveni amesambaza taarifa ambazo zinagusia ubabe wa kijeshi ulionao Uganda dhidi ya Kenya na pia kuhusu dhana ya mageuzi ya kisiasa anayoamini inaweza kuzifanya nchi hizi mbili kuwa nchi moja katika muda wa wiki mbili tu. Wizara ya mambo ya kigeni ya Uganda imelazimika kuwasilisha taarifa ya kuomba radhi kutoka kwa ile ya Kenya, ikisisitiza kuwa ujumbe huo ni maoni ya mtu binafsi wala si msimamo wa taifa la Uganda. Msemaji wa majeshi Brigadier Felix Kulayigye amesema
Si amesema jeshi lake UPDF sio jeshi la mtu, ni jeshi la nchi. Tuna uelewano na nchi ya Kenya wa hali ya juu, hakuna haja hata ya kuzungumzia vita. So ningeomba watu wawe Waganda wawe wa Kenya, hakuna haja ya kuwa na wasiwasi.
kinaya cha kumuondoa jenerali huyo kwenye wadhifa wa kamanda wa jeshi la nchi kavu na kisha kumpandisha cheo kimeibua mitazamo kwamba sasa atakuwa na uhuru wa kujishughulisha na siasa bila kuvunja sheria za kijeshi. Tayari kuna vuguvugu lijulikanalo kama MK 2026 linaloendeleza kampeni za yeye kugombea urais mwaka 2026. Lubega Emmanuel, DW Kampala.
Kuhusu hayo nilitaka tathmini ya mchambuzi wa kisiasa kutoka Uganda, Ali Mutasa, na kwanza nilimuuliza haya mabadiliko ambayo Museveni amefanya kwenye jeshi hususan kumhusu mwanaye yanamaanisha nini?
Inashangaza upande mmoja, lakini upande mwingine haishangazi kwa sababu amekuwa akimkuza vyeo mwanawe kwa muda mrefu sasa, na kwa fikra za wengi hapa ni kwamba anafanya hivyo ili apate kumrithi urais, sababu kwa hivi sasa maanake kamweka katika hadhi moja na yeye mwenyewe Museveni ni jenerali na mwanawe ambaye pia kwa jenerali. Kwa hivyo kwa sababu yeye ni jenerali sasa ana cheo kikubwa katika jeshi, Cheo hicho kinampa satwa ya kufanya baadhi ya mambo, kwa sababu yeye anavyosema kwamba katika Uganda si swala la demokrasi, lakini swala la mapinduzi. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo halishangazi wengi, lakini wakati huo huo linashtua kwa sababu huu ni mpango ambao unaonyesha kwamba mradi wa Muhoozi ili apate kuja kuwa rais, na pengine
Na jeshi lake, bila shaka kauli ambazo zimeshtumiwa vikali. Je, mabadiliko ambayo Museveni amefanya yatizamwe kama yanalenga kumdhibiti Jenerali Muhoozi au kumpa nguvu zaidi?
unajua huyu mtoto wa Museveni Muhoozi Kainerugaba ana tabia ya kuandika mambo ya kichokozi chokozi, yeye anaona kama mzaha, lakini kwa hakika ni mambo ambayo watu wengine wana tafsiri zingine, yanaeleweka vingine, hasa kwa mfano kuingiza nchi za nje. Alileta shida na wakati mmoja na nchi jirani ya Rwanda, lakini ikija upande wa Kenya sasa akisema kwamba yeye anaweza kuteka mji mkuu wa Kenya Nairobi katika kipindi cha wiki mbili, huu ni mzaha anaotumia ambao kule Kenya unafahamika vingine. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo baba yake ameshindwa kumdhibiti mtoto, kwa sababu mambo ya kipuuzi kwa wengine yanaonekana kama Ni fikra ambayo wanayo hapa Uganda kwenda kuihujumu Kenya.
Unaposema kwamba baba yake rais mwenyewe ameshindwa kumdhibiti, walakini kauli zake zinatizamwa kama kitisho kiusalama na kisiasa katika kanda ya Afrika Mashariki, hatma itakuwa ni gani?
Nafikiri akijaribu upuuzi, kwa mfano kama Idi Amin alivyojaribu siku za nyuma kwenda kushambulia Tanzania, matokeo yake yalikuwa nini? Kwa hivyo hicho ipo hapa katika Uganda na katika Afrika Mashariki. Ukiwa ni mchokozi utawakuta wenye nguvu kushinda wewe. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo inafaa atie akilini yeye huyo Muhoozi, kwa sababu akijaribu kuihujumu Kenya au nchi yote jirani haitakuwa kazi rahisi, kwa sababu wale watalipiza. Na matokeo yake ni kwamba ataleta vurugu sio tu katika nchi yake au nchi jirani, lakini hasa katika nchi yake, mambo ambayo ataabiriwa juu chini.
Serikali ya Uganda imejitenga na ujumbe wa Muhoozi kwenye ukurasa wake wa Twitter, lakini kwa kuongezewa ama kupandishwa ngazi punde tu baada ya matamshi hayo, unadhani Kenya na nchi jirani zitautizamaje hatua ya Museveni?
Sijui vipi watachukulia hatua ya Rais Museveni kwamba huyu katoa maneno kama hayo alafu anampandisha cheo wakati mmoja, mambo yanasadifiana. Lakini sidhani kwamba Uganda itakuwa kuishambulia Kenya, hilo hatufanyika. Baadhi ya watu wanamuomba Rais Museveni ajaribu kumdhibiti, hasa vyama vya upinzani vinamuomba Rais Museveni amdhibiti mwanaye kwa maneno anayosema, ndio maneno ambayo yanaogofya watu na kumwona kwamba pengine wengine washaanza kusema kwamba pengine ana kichaa.
Ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa kutoka Uganda, Ali Mutasa.